Kwanza kabisa nataka ifahamike kwamba huu ni utamaduni wetu sisi wanajeshi wa kuagana, na huu sio utamaduni wa kuaga tu majenerali peke yake. Mwanajeshi yeyote kuanzia afisa mpaka askari ni lazima tuagane. Kwa hiyo ni tofauti, kuna tofauti tu ya kuagana. Jenerali ana utaratibu wake na askari wana utaratibu wao, maafisa wengine wana utaratibu wao. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaaga majenerali ambao wamefanya kazi kubwa na ya kutukuka ya muda mrefu. Kama mlivyokuwa mnasikia, mwingine amefanya kazi miaka 41. Kwa hiyo ni muda mrefu sana ametumikia serikali hii. Kwangu mimi naona namna ya wao kwenda kuishi, waende waishi tu vizuri, wafanye maisha yao vizuri, wasihangaike. Kwa sababu watambue kwamba leo tumewapa kitambulisho, kile kitambulisho maana yake tunakuwa nao miaka 3 baada ya kustaafu. Bado yuko tunakuwa naye miaka 3 ndio tunamwachia aende akafanye shughuli zingine. Kwa hiyo nawaasa waende waishi vizuri, waishi maisha mema na familia zao, wasihangaike na mambo ya siasa na mambo ya mengine mengine. Asanteni sana.